Maana Biblia inasema Yesu Kristo alitoa mfano wa mpanzi kwenye Mathayo 13:24 na 25. Ninaomba unisomee tafadhali.
Imeandikwa, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema
Ndiyo. Akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake.
katika konde lake. Lakini watu walipolala,
Watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano.
akaja adui yake akapanda magugu katika ngano. Hebu nisikilize vizuri ndugu yangu katika Kristo. Wewe ni Mkristo, Mungu amekuumba vizuri, Mungu amekuweka vizuri, lakini shetani yupo na yuko duniani, anasubiri umelala. Kulala maana yake ni kutoomba. Anasubiri umelala, anakuja anapanda magugu ukiwa umelala. Yaani mchungaji, wakati nimelala nimekula nyama na pilau. Uendelee kula, acha apande magugu. Anasubiri unapolala, anakusubiria. Wakristo wengi tumelala. Wakristo wengi tumekuwa ni watu wa usingizi wa kiroho. Wengi wanasema baada ya kuokoka imekwisha. Naomba nikwambie, wewe endelea kulala, sema yamekwisha. Biblia inasema utapandiwa magugu na umeshapandiwa. Yako magugu ndani yako, yako magugu. Mchungaji, yani kama unavyoniona, ninajitahidi sana kumwambia Mungu usiku niamke ili niweze kuomba. Nimejaribu kusubiri ile saa 7 ili niamke niombe, nimeshindwa mchungaji. Nimestukia kumekucha. Mchungaji, kila ninapojitahidi ili niweze kufika mapema kanisani, niliandaa leo nguo mapema ili niweze kufika saa 2, nimejikuta mchungaji, yani ninashangaa. Mara nishike hapa mara hapa, nimejikuta nimeingia saa 6. Kuna magugu yako ndani. Leo magugu hayo nataka ni ya toe kwa jina la